Kwingineko, mtazamaji, ni kwa katibu mwandamizi katika wizara ya utumishi wa umma Beatrice Elachi amelitaka bunge la senate lifanyie marekebisho sheria za ugatuzi ili kutoa fursa ya kuajiriwa kwa wafanyikazi wa kaunti kutoka kaunti wasikotoka. Elachi amesema marekebisho hayo yatatoa fursa ya kubadilishana ujuzi, utamaduni, umoja na kuimarisha huduma. Akiongea Mombasa wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la siku 3 kuhusu mafunzo kwa wafanyikazi, katibu huyo mwandamizi alisema kufanyiwa marekebisho sheria hizo kutawapa wafanyikazi kufanya kazi katika kaunti yoyote humo nchini. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya mafunzo kwa watumishi wa umma Profesa Ludeki Chweya alitoa wito wa kubuniwa kwa sera mpya na taratibu za kuwaajiri watumishi wa umma kulingana na changamoto zinazowaathiri ama waathiri wafanyikazi kama vile mazingira na janga la COVID-19.
Some of these HR concerns have precipitated the need for change and indeed triggered transformation, realignment and repositioning of traditional government HR practice.
Times have changed, and the methods that we used to hire and recruit public servants in the past are no longer useful in giving us the right person for the job under changed circumstances. We have computer softwares that help us, psychometric testing systems. At the Kenya School of Government, we have recently acquired one.